Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana pia na update zote ambazo za trend huko mtandaoni. Tupo na mwanadada Zari the Boss Lady kutokea South Africa. Zari the Boss Lady bana ameweza ameamua kushare na mashabiki zake baadhi ya video tofauti tofauti akionyesha kwamba kwa sasa yeye hayupo nyumbani na watoto wake. Ameweza kupost kwanza video moja akiwa akisema kwamba amewamisi watoto wake, yani manake Tiffah pamoja na Nillan. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba kwa sasa Zari the Boss Lady hayupo nyumbani. Na video zingine akaposti akiwa yeye pamoja na Dark Stallion wakiwa msituni. Sasa watu wakasema kwamba huenda Zari the Boss Lady ameenda kukamilisha ile reality show yake au itakuwa ni sehemu pia ya ile show yake ambayo itakuwa inarushwa Netflix. Mimi na wewe hatujui, lakini ameweza kuonekana kule msituni na inasemekana hayupo nyumbani kwa muda mrefu, ndio maana akasema kwamba amewamisi watoto wake. Tunakumbuka hivi karibuni aliweza kuposti picha moja akiwa sehemu moja akiwa anakula chakula, akisema kwamba na kama hujawahi kula chakula cha sehemu kama zile basi unakosa ladha nzuri ya chakula. Na hiyo sehemu inaitwa Mpumalanga. Kwa hiyo na sasa hivi pia yuko kule kule, location anaonyesha yupo eneo lile lile ambalo alionekana siku mbili tatu hivi nyuma akiwa anakula chakula kwenye mgahawa fulani wa mtaani. Sasa location ambayo inaonyesha hizo video zake yuko eneo hilo. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba Zari the Boss Lady ameenda kwenye issue zake zingine, tukiachana mambo ya kiofisi ambayo na siku zote tumeshamjua kwamba Zari the Boss Lady ni mtu wa kwenda ofisini, lakini pia kumbe kuna shughuli zingine anazifanya nje ya ofisi. Hebu tuangalie kwanza video hapo, alafu tuje tuone watu wasemaje. Kabla kutoka kuangalia hizo video, unamwona mpenzi wake Zari the Boss Lady Dark Stallion yuko pale kwa nyuma, Zari naye yuko mbele huko anarekodi video vitu kama vile, na wanacheka wanataniana, na Zari anasema kwamba du, panatisha ise huku msituni sana, ni msituni panatisha mno. Na mume wake akaanza kuwa na vile anamwogopesha fulani hivi, anamshtua ili aweze kuogopa. Huyu hapa Zari the Boss akaja aliweza kuposti picha hiyo akiwa na mume wake na kusema kwamba cabin in the woods, kwamba ameweka kambi msituni. Unaona vitu kama vile. Kwa hiyo ndo hivyo unaweza kusema kwa sasa Zari the Boss Lady yupo kwa ajili ya shughuli fulani hivi huko msituni. Mimi naamini sidhani kama ameenda labda kutembea au kutalii. Kama ingekuwa ni kwenda kutalii asingewacha watoto wake, angetembea nao. Si unajua mara tushawahi kumuona Zari the Boss Lady alikuwa ameenda kutembea mbuga za wanyama na alikuwa na watoto wake. Kwa hiyo kama sio shughuli ya kushoot labda movie au vitu vingine, lazima angewabeba watoto wake. Kwa hiyo tusubiri kuona ni kipi ambacho ameenda kukifanya huko. Tusubiri kuona kipi kinakuja kutokea. Na nakumbuka siku kama tano hivi nyuma, Sallam SK aliweza kusema kwamba wiki iliyopita sasa Diamond alikuwa anatakiwa aende South Africa kwa ajili ya ku shoot ile reality show yake ambayo itakuwa inarushwa Netflix. Kwa hiyo mimi nahisi labda wakina Zari the Boss Lady ndio wanaweza kuwa wameanza hivyo. Wameanza ndio maana yupo anaonekana na mpenzi wake, na reality show siku zote inakuwa inaonyesha maisha halisi ya mhusika, unavyoishi, yani kila kitu anachokifanya. Kwa hiyo Zari kuonekana na mpenzi wake Dark Stallion inaendelea kutuaminisha kwamba huenda inawezekana ni reality show au kuna kitu kikubwa kingine ambacho anakifanya wao na yeye pamoja na mpenzi wake Dark Stallion. Na wale wote ambao wanasema kwamba Zari the Boss Lady bana kashaachwa au kashaachana na huyo mpenzi wake, endeleeni kusubiri sana, kwa sababu nao tunaona kabisa wako happy. Zari the Boss Lady anaonekana ni mwanamke ambaye ana furaha sana kuwa na huyo mwanaume. Unajua zile lazima kidogo u feel proud kuwa na mume wako na mpenzi wako. Zari the Boss Lady kikweli yuko hype sana huyo mwanaume. Ni mtu ambaye siku zote ukimwona Zari wakiwa wote, ni mtu ambaye anamchekesha, ni mcheshi kwake, anakuwa na tabasamu sana Zari the Boss Lady. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaenjoy sana kiukweli penzi lake ili jipya na Dark Stallion. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba ujio wa Dark Stallion umeweza kufanya Diamond Platnumz kuweza kusahaulika kwa Zari the Boss Lady, japokuwa anasema kwamba sio vyepesi kumsahau mwanaume ambaye umezaa naye. Yeah, of course, kwa sababu ya ile tuseme kwamba ni ile tu wale watoto ndio waliobakia ni kama vile alama kwako, icon fulani imeshabakia kwamba hawa watoto ni wa Diamond, hawa watoto. Lakini kama Diamond angetoka tu kama alivyotoka kwa Wema Sepetu bila kupata mtoto, basi Zari the Boss Lady angekuwa ameshamsahau Simba. Lakini ndio hivyo, kwa sababu hapo wapo kina Tiffah, tutaendelea kumuona akiwa pamoja, akiwa anakuja kuwaleta watoto, vitu kama vile. Lakini kikubwa ni kwamba Zari the Boss Lady hayupo nyumbani na ameenda kwenye shughuli zake, hatujui ni nini, aidha ni movie au reality show yao.
Au kuna kitu kingine wameenda kukifanya yeye pamoja na mpenzi wake. Kwa hiyo tusubiri tuone itakuwaje. Na mashabiki zake naona hapa, mashabiki wa Zari wamekuja kuposti picha hiyo na kusema kwamba tunawatakia kila laheri huko mliko. Unajua zile kwamba tunawatakia kila laheri Zari the Boss Lady huko mliko, na hii wiki ikawe njema kwenu. Kwa maana yake kama ameenda kufanya kazi fulani basi akafanye na Mwenyezi Mungu ambariki. Yeye amesema kwamba Mungu Baba apewe sifa na ikawe wiki njema kwenu yenye baraka na mafanikio tele, Zari the Boss Lady. Kwa hiyo hapo alikuwa anamsifia Zari the Boss Lady, Mungu amsaidie au kwa aliko na kafanikiwe. Anasema kwamba beautiful mama, think joyous and beautiful. Wanasema kwamba Team Pugi sasa hivi wamehamishia vita kwa Lulu, eti Lulu anamchukia Pugi sababu Pugi kazaa mtoto wa kike, kumbe na wao wanamchukia Zari sababu kamzaa Tiffah kipenzi cha papa. Huyu anasema kwamba Shape Matata anasema kwamba Zari kaanza kuachana. Anasema kwamba amen kwa sote dear. Anasema kwamba beautiful as always. Anasema kwamba amen ya Rabbi. Anasema kwamba amen amen, we love you so much. Anasema kwamba du, Zari mzuri, kwa Mungu ambariki huko aliko na endelee kufanya kazi zake vizuri. Anasema kwamba du, mrembo sana. Anasema kwamba natamani hata siku moja nije kumuona live. Okay, ipo siku naamini utamuona. Anasema kwamba na papa aliweka wazi kabisa kuwa Tiffah ndio roho yake. Sasa wanamchukia Zari kwa hilo, basi wajiandae Tiffah akiwa mkubwa, waone kama atataka kumjua mtoto wao baada ya kujua yale yote Pugi aliyomfanyia Zari the Boss Lady. Anasema kwamba du, kianani makasiriko. Anasema Zari the Boss Lady ndo mwanamke mrembo na mzuri kuliko ma ex wote wa Diamond Platnumz. Anasema kwamba no fake zone. Anasema Zari ni mrembo hakika. Uona maoni gani? Weka comment yako hapo na sisi tutapita nayo. Na kwa taarifa nyingi tukutane baadaye. Na kama ndio mara ya kwanza kutembelea channel ya 2GETHER Online, basi fanya kusubscribe kuja kisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunakutana nazo daily. Tukutane baadaye endapo Jah akibless.